Ally Kamwe Shaban anasema kwamba Yanga ni timu kubwa, ni dubwana ambalo halina mfano hapa Tanzania, na hata aliyekuwa msemaji wa zamani Wekundu Msimbazi na Yanga pia Haji Sunday Manara anasema Yanga ni timu ambayo watu waliokuwa pale ni watu wenye uweledi, ni watu ambao walioenda shule.
Ukiongea kishabiki kama mshabiki wa kushabikia kitu, unajua hata kinyesi chako utasema kinanukia perfume. Unaelewa eh? Kwa hiyo aliyezungumza ni nani? Aliyezungumza ni Haji Sunday Manara, ni alikuwa afisa habari wa Yanga. Kazungumza Ally Kamwe ni afisa habari wa Yanga. Kwa hiyo unategemea kwamba atasemaje? Unategemea kwamba atasema kwamba Yanga ni ndogo au atasema kwamba Yanga watu waliokuwa pale hawana elimu? Lakini yote kwa yote, kauli ambayo inaofana na hata ukija kuichunguza ni moja tu alizungumza Haji Manara, unaelewa, akiwa Simba, akisema kwamba akidoubt, akisema kwamba kwa nini kila mtu anayekuwa Yanga kidogo anakuwa hamnazo. Alitumia hicho Kiswahili, kwa nini anakuwa hamnazo? Kwa hiyo yeye alisema kwamba nikiangalia kiundani Yanga watu ambao kidogo wenye akili, kidogo wenye akili. Alimtaja babake nani mzee Sunday Manara, alimtaja na mheshimiwa mzee Jakaya Mrisho Kikwete.
Sunday Manara.
Kwa hiyo waliobaki wote hamnazo.
Kwa hiyo hata rais wake engineer,
Kwa hiyo ati wote alisema wote, yani ukiwatoa watu wawili waliobaki wote hamnazo. Unaelewa?
kwa hata yeye mwenyewe.
Kwa hiyo lile neno ukija kulichambua zaidi unakuja kugundua. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja ambacho kilichokuwa sahihi zaidi. Sijui nizungumze kwa vitendo gani, labda unaweza ukanielewa. Ally Kamwe ni mtu ambaye mimi nimefanya naye kazi. Unaelewa? Namjua vilivyo sana vizuri. Sawa? Ni mtu ambaye mtu wa kazi zaidi. Anapenda kufanya kazi, yuko busy sana, ni mtu mdadisi zaidi kwenye kazi yake. Kama nikurudishe nyuma kidogo, samahani kidogo. Kuna gazeti linaitwa Dimba. Center page alikuwa anaandika kitu kimoja kinaitwa Fair Play.
Sasa hivi halipo.
Sasa hivi alipo hilo gazeti, sasa hivi alipo ile kampuni kidogo na shida fulani imetokea. Kwa hiyo alikuwa anaandika kitu kinaitwa Fair Play. Sawa eh? Ukitafuta lile gazeti, sawa? Ukisoma vitu vilivyoandikwa ndani, unajua kabisa yes, huyu mwandishi aliyoandika ana knowledge, anajua anachokifanya. Sawa eh? Akatoka baada ya kule kutoka alipokuwa Azam akawa anaandika vile vipengele 10 vya nini. Yani ukisoma yani unajua da, yani yes.
Fact.
Unaelewa fact kabisa, yani mtu kaandika, mtu katulia. Unaelewa? Lakini toka alivyokuwa huku na yeye zimechomoka fuse na yeye amekuwa hamnazo. Kwa anachokifanya nakijua yeye.
Kwa sasa hivi Kamwe dishi limeyumba.
Unaelewa? Yani dishi limeyumba hasa. Unaelewa? Yani maisha yamebadilika kwake, uwezo wake wa kufikiri umebadilika. Yani amekuwa anaishi tu kwa tuseme ni mwajiriwa analipwa mshahara lakini anaishi kama chawa. Hana utofauti na wakina Mwijaku na Baba Levo, maisha anayoishi Yanga. Unaelewa? Kwa lazima umlambe mtu unyayo, lazima uongee hivi ndo maisha yako yaende. Na kati wewe professional na elimu yako unajua unachokifanya, why? Kwa nini usisimame kwenye weledi wako?
Unamshauri nini labda?
Nishamshauri sana, ni mdogo wangu. Unajua yani huyu Ally Kamwe ambaye wewe unamuona, mimi namjua. Yani wewe unamuona mimi namjua vizuri.
A to Z.
Sawa, vizuri kabisa. Unaelewa? Nishamshauri, nishamwambia, nishamtumia message anijibu, nishampigia simu yangu apokei. Unaelewa?
Katika lipi labda?
Kwa kati vingi huwaga namwambia vingi. Kuna kipindi kuna kauli fulani alizungumza kuhusu Babla. Unaelewa? Hiyo kauli nakumbuka yeye mwenyewe alikuja siku moja kwenye interview anasema hadi babake mzazi alishamtukana. Unaelewa? Babake mzazi Ally Kamwe ni Simba, ni shabiki wa Simba. Kwa hiyo yeye mwenyewe alizungumza alifanya kwenye media moja alizungumza babake mzazi kuhusu hiyo issue alimtukana. Kwa sababu anafanya vitu viko nje ya utaratibu wa kazi yake. Unaelewa? Usifanye vitu. Mimi nilizungumza nyuma kidogo, nishai kuzungumza kitu kimoja. Sasa hivi katika maafisa habari tuliokuwa nao tunategemea tuambiwe zaidi fakti za kimpira na sio kuanza kusemana semana maneno fulani ya kejeli kejeli ambayo sio mazuri. Kwa sababu mtu tuliokuwa naye sisi mimi nilielezea vitu kipindi tuko na Manara kwetu. Kipindi Manara anazungumza, unajua tulikaa miaka 5 bila ubingwa, sio? Alafu unategemea kwamba Simba kwa mashabiki wataliact nini? Kwa hiyo alichogundua huyu mtu ambaye ni Haji Manara, kuwatukana Yanga mashabiki na viongozi na wanachama wa Yanga, kuwasema vibaya, ili akiwasema vibaya sisi huku mioyo yetu inafanya nini? Inalizika kwamba nyinyi mmeambiwa hivi, nyinyi mmeambiwa makolo, nyinyi sijui mmeambiwa utopolo, mmeambiwa gongo wazi, si mmeambiwa hiki, mmeambiwa hiki. Kwa tunapoambia yale maneno ya kashfa wale wanakasirika, sisi tunajiona tuna furaha.
Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo kile kitu kilikuwa kinatufurahisha kwa muda ule ambao sisi tumekosa kitu ambacho kikubwa zaidi cha kushika furaha zaidi. Unaelewa eh? Lakini baada ya hapo tukaja kugundua kwamba huu ulikuwa ni ujinga. Unaelewa? Ambao haupaswi tena uendelee, inabidi ukome. Twende kwenye fakti za mpira. Afisa habari, zungumza kimpira, zungumza kiweledi. Kama vijembe hatukatai, basi ongea kitu ambacho chenye mantiki fulani, kijembe watu wajue kijembe. Ah, cha kawaida. Unaelewa? Lakini usifanye jambo serious ukaingiza kijembe. Unaelewa? Kwa hiyo nilimwambia Ally Kamwe kwamba atumie knowledge yake ya wanahabari vizuri kwa pale alipo. Sawa eh? Lakini asitumie vibaya. Vile anavyovifanya Ally Kamwe, nitegemea afanye Kindoki, afanye ndugu yangu akili 5000 sio anamuita. Unaelewa? Ndio avifanye kwa sababu ni mtu ambaye halipwi mshahara. Unaelewa? Lakini wewe unalipwa mshahara wa Young Africa. Eh? Unafanya vitu vya kitoto vya kijinga namna hii, inakuwa kwa kweli haina mantiki. Haileti picha nzuri kwake.
NYAMI Simba, kwa hiyo unataka kusema kwamba Ally Kamwe ni chawa.
Ya, maisha anayoishi Young Africa kama ni chawa kabisa. Sio ni kama ni chawa. Ni chawa kabisa. Hapaswi aishi maisha hayo kwa sababu yeye ni afisa habari kaajiriwa, analipwa mshahara, unaelewa, mzuri kabisa. Hata kama ukilipwa mshahara mdogo, lakini ni mshahara ambao unalipwa kutokana na nembo ya Young Africa, unaelewa. Kwa hiyo ukiwa kama afisa habari, simamia kwenye weledi, na ni mtu ambaye umeenda shule. Kwa hiyo simamia kwenye weledi, fafanua vitu vizuri, ongea na watu vizuri. Ni vitu ambavyo, ngoja niwaambie kitu kimoja ili mjue kwamba Ally Kamwe ana utovu wa nidhamu. Nataka niwaambie kitu kimoja. Kuna mechi ilichezwa kati ya Yanga na Ruvu Shooting
Msimu gani?
msimu huu nafikiri. Kama no hii iliyoshinda moja walichezea ilikuwa Taifa eh?
Hii ya juzi Yanga ilishinda moja. Taifa ilikuwa.
Ilikuwa Taifa.
Hii iliyoshinda moja.
Sikumbuki ile mechi kama ilikuwa Taifa ilikuwa wapi. Mechi ile walishinda kwa shida sana. Nafikiri ndo
Mpoki Mwakinyuke ndiye aliyejifunga mechi ya juzi.
ya, nahisi ndo hiyo. Baada ya hiyo mechi alijitokeza afisa habari wa Ruvu Shooting. Alimfuata Ally Kamwe mbele ya waandishi wa habari. Akamwambia, mdogo wangu, ulivyokuja tumesalimiana vizuri, unaelewa, kila kitu safi. Saizi umepata ushindi japo wa shida, unaondoka unafanya hivi. Alimchana, nilifurahi sana. Alimchana live pale pale. Alimwambia, tatizo lenu nyinyi mmeingia kwenye kazi kwa kujiona nyinyi mnaelewa sana, mko vizuri sana. Akamwambia, mimi niko kwenye kazi zaidi ya miaka kadhaa, nyinyi inabidi mjifunze kwetu sisi, unaelewa. Mimi bwana Masau Bwire pamoja na nani yule walimtaja na yule mwenzie, lakini nyinyi mnajifanya weledi sana, mnajua sana, mnajua nini, lakini kumbuka leo uko hapa, kesho hauko hapa.
Tobias Kifaru mchana.
Nani Masau Bwire, unaelewa, alimchana Ally Kamwe, unaelewa, alimwambia, unaelewa, ajifunze kwa kina Tobias Kifaru pamoja na kwao na kwa Masau Bwire, unaelewa kwamba ni wa muda mrefu kwenye tasnia, wamekaa muda mrefu, wanajua cha kufanya, wanajua njia za kupita, wanajua hivi.
Ajifunze kwa kina nani? Kina Tobias Kifaru. Kwa sababu
Kwa hiyo alikuwa anampa ushauri ni wa live mbele ya waandishi wa habari. Unaelewa? Dogo akawa anacheka cheka tu, oh, hii mzee si ni si nini, si akawa anaitikia tu kama zezeta fulani. Unaelewa? Kiufupi kwamba mpaka mtu mkubwa mwenye akili anapokuja kukuambia mbele ya watu fulani kuna kitu kakiona. Ally Kamwe ameshajifananisha sasa hivi na Manara, ameshajifananisha na watu wakubwa maarufu, kitembea kina Dumba nini. Mimi nikwambia kuna baadhi ya watu, mimi namwambia kama naangalia angalie, kuna baadhi ya watu kwa sababu tumefanya naye kazi, kuna baadhi ya watu wakubwa zake na wanalalamika, wanasema dogo akimpigia simu sometime hata apokei, anavimba.
anavimba. Hivi wewe simu yako anapokea, si ulifanya naye kazi?
Unaelewa? Apokei simu yangu. Mimi hata nikuonyesha message zangu za WhatsApp namtumia hajibu. Unaelewa? Sawa, mimi haina issue kwa sababu sina, yani kuna vitu ambavyo kwanza ni mtu ambaye namjua lakini sijawahi kuwa naye karibu. Sijui mnanielewa? Yaani hatuna urafiki ule wa kusema labda urafiki wa ndani, tunakaa tunatembea vijiweni, sio.
Lakini unamjua A to Z.
Namjua lakini hatuna urafiki.
Yaani kama hakukubali.
Ehe, kama nikubali na mimi unajua sinaga fagio yani. Mimi sinaga fagio. Unaelewa?
Lakini ukisema wewe humkubali, unamjuaje na mtu ambaye humkubali?
Sikiliza. Alikaa.